Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea tiba ya misuli, migongo, miguu, mikono pamoja na kiuno, haswa tiba ya mifupa pamoja na viungo vya mwili kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, tukienda kwenye tiba tunatakiwa tupate mizizi ya mti wa nyonyo, tupate mizizi ya mti wa mnyonyo ya kutosha. Tutachemsha mizizi hiyo. Baada ya kuchemsha, tutakuwa ni wenye kutumia glasi moja kutwa mara tatu, glasi moja kutwa mara tatu kwa muda wa siku 7 mpaka siku 14. Utakuwa unatumia dawa hiyo kunywa kutwa mara tatu, glasi moja kutwa mara tatu kwa muda wa siku 7 mpaka siku 14. Pia utakuwa unatumia mafuta hayo ya mnyonyo. Utatumia mafuta ya mnyonyo ikiwemo na mafuta mengine ya asili pamoja na dawa ya almiti na erkezamda. Utachanganya katika mafuta yako. Pia utatumia kujifusha ikiwemo mafuta ya mnyonyo, mafuta ya mnyonyo na mafuta mengine ya asili kama ya ndimu, saumu, habat sauda, mafuta ya mrihani, mafuta ya mkaratusi, mafuta ya mkunazi. Utachanganya dawa zako hizo pamoja na hayo mafuta, utatumia kujichua. Baada ya kunywa ile dawa yetu, utakuwa kujichua, utajichua kutwa mara mbili na kunywa utakuwa unakunywa mara mbili. Ile dawa ya mizizi ya kuchemsha utakunywa glasi moja kutwa mara mbili, alafu haya mafuta utakuwa unajichua. Utakuwa unajichua kwenye maungio au sehemu inayouma kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiendelea na hii tiba kwa muda wa siku 7 mpaka siku 14, wewe utakuwa ni mwenye kupona kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.